Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama alituelekeza mimi na wewe kutokana na ukubwa wake na thamani yake na manufaa yake ambayo yanayopatikana ndani ya mwezi kama huu. Mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyoumba ulimwengu na vyote akaapa ndani ya Qur'ani tukufu katika Suratul Fajr. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wal fajr. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaapa kwa wakati wa al-fajr, akasema walayalin ashir. Lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akayapia masiku 10 na masiku 10 ya mfungo tatu kwa kile kilichofanya yawe matukufu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akayapia. Allah Subhanahu wa Ta'ala siku hizi ambazo ameziapia ndo hizi ambazo tuko mimi na wewe. Haya ni miongoni mwa masiku bora sana. Huu ni miongoni mwa miezi mitukufu. Hii miezi tuliyokuwa nayo, mwezi uliopita, mwezi huu, mwezi unaofuata, ni miongoni mwa miezi mikubwa sana, miezi mitukufu sana ukilinganisha na miezi mingine. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza katika Surati Tauba, anasema inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahra fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atu hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlamu fihinna anfusakum. Allah Subhanahu wa Ta'ala, sikiliza maneno, anasema hakika idadi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakika idadi ya miezi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni miezi 12, kwa maana miezi 12 katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala tangu siku alipoviumba mbingu na ardhi. Akasema katika hiyo ipo miezi minne mitukufu. Allah Subhanahu wa Ta'ala akafunga katika aya akatuambia mimi na wewe tusizurumu nafsi zetu ndani ya miezi kama hiyo, tusifanye madhambi ndani ya miezi kama hiyo. Katika miezi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anakubali matendo ya mja ni miezi kama hiyo, miezi ambayo imezungumzwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaja kuifasiri akatuambia Dhulqaada, Dhulhijja, Muharram na Rajab. Dhulqaada, Dhulhijja na Muharram ni miezi iliyofuatana. Tuone namna gani Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupa ofa mimi na wewe ya kufanya mambo makubwa makubwa ambayo yatatusogeza kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Miezi mitatu mfululizo katika miezi 12 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaieleza ndani ya Qur'ani. Rajabu upo huko karibu na Ramadhani, Rajabu, Shabani, Ramadhani, lakini hii miezi mitatu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia kuwa ni miezi yenye kufuatana. Kwa bahati iliyoje mimi na wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia kudiriki mwezi kama huu. Na alhamdulillah kuna baadhi ya watu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajalia wanafanya amali mbalimbali. Mtu anasoma juzu 2 kwa siku, juzu 3 kwa siku, juzu 4 kwa siku. Mtu anatoa sadaka, anafanya wema mbalimbali. Wema ukiufanya ndani ya mwezi huu mtukufu tuliokuwa nao, tofauti na miezi mingine yote isipokuwa 10 la mwisho tu la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema msizulumu nafsi zenu katika miezi hii kwa kuwadanganya watu, kwa kuwalaghai watu, kwa kufanya machafu mbalimbali ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala moja kwa moja ameyakataza kupitia kinywa tukufu cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema kuhusiana na haya masiku kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhum, anasema ma min ayamin amalu salihu fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayami al-ashir. Anasema Mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuna siku ambazo Matendo mema yanapendwa zaidi na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuliko siku hizi, kwa maana hizi siku ambazo tuko nazo. Amali utakayoifanya Allah Subhanahu wa Ta'ala anaithamini kwa thamani kubwa sana, hata kama isiwe nyingi, lakini amali yako moja, mbili, tatu zikawa quality ukazifanya kwa ajili ya kutafuta sifa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anaipenda sana amali hiyo, tofauti na amali ambayo utaifanya katika miezi mingine. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala sehemu kubwa yeye anataka matendo mazuri. Unaweza ukawa na matendo mengi, unaswali, unafunga, unafanya haya na yale, lakini miongoni mwa matendo hayo ndani yake kuna chenga, sio quality. Matendo yako unafanya kwa ajili ya kujionyesha, unafanya kwa ajili ya kutaka pesa, unafanya si kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana Mwenyezi Mungu katika Suratul Mulk akatuambia baada ya kuzungumza utukufu wake akasema, alladhi khalaqa almauta walhayata, Allah ambaye ameumba umauti na uhai, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ili akujaribuni nani kati yenu atakuwa na matendo mazuri. Sio matendo mengi, la, matendo mazuri. Je, hayo matendo unayoyafanya kweli unayafanya kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala? Matendo yako kweli quality kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au unafeki kwa ajili ya watu? Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujaribu sisi aone nani kati yetu atakuwa na matendo mazuri. Miongoni mwa matendo mazuri hayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaridhika, anayapenda, anayafurahia matendo mazuri ambayo mja atayafanya katika miezi kama hii. Anasema qalu, wakasema wala jihadu fi sabilillah. Wakamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba hayo matendo ambayo mja anayafanya katika masiku haya Allah anayapenda kuliko njia ya Allah, kuliko jihadi. Watu wameenda vitani, wamepigana mapanga, mtu amekatika mkono wake, wanamuuliza ya Rasulallah, kwa maana masiku hayo ni bora kuliko huyu ambaye ameenda kupigania jihadi katika njia ya Allah, kakatwa mapanga, kafanya mambo mbalimbali. Mtume wa Allah akasema wala jihadu fi sabilillah, wala huyu ambaye ameenda kupigana kwa njia ya Allah, amepigwa mabomu, kapigwa vitu mbalimbali. Akasema illa rajulu, isipokuwa yule ambaye, mtu ambaye kharaja, ametoka binafsihi, yeye mwenyewe, wa malihi, na mali yake, falam yarji'u min dhalika bishai'in, hivyo alivyotoka nazo mali yake na mali zake, mwili wake, nafsi yake, kila kitu, akurudi na chochote, basi huyu ni bora kuliko huyu ambaye amefanya amali ndani ya mwezi huu. Angalia jambo kubwa sana, mtu ameenda na pesa zake zote, hata shilingi 100 hajarudi nayo nyumbani kwake, ndo anakushinda wewe. Lakini mimi na wewe ambao tutaswali, tutafunga, tutafanya amali njema katika mwezi kama huu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema wewe ni bora kwa amali hiyo unayofanya kuliko mtu ambaye ameenda kupiganiana jihadi. Hakuna siku ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapenda matendo bora kama miezi hii. Na alhamdulillah, kama tulivyotangulia mwanzo, kuna watu wanapata fadhila sasa hivi tunaongea, tayari wapo katika saumu, wapo katika kujizuia, wapo katika kufunga, na faida nyingi nyingi ambazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezieleza katika hadithi, katika mafumu ya hadithi. Watu sasa hivi wanaogelea katika faida kama hizo. Tueleze faida kwa uchache. Anasema yoyote mwenye kufunga siku ya kwanza, kwanza siku ya kwanza ya mwezi huu katika Dhulhijja ni siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikubali dua ya baba yetu Adam alayhi salam. Baada ya kuambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna fakula minha ragadan haythu shi'tuma wala taqraba hadhihi ash-shajarata fatakuna min adh-dhalimin. Baada ya kupewa maagizo hayo na Allah, baba yetu Adam alayhi salam akapewa kaida, akaambiwa usiukaribie mti ule, lakini kwa vishawishi vya Ibilisi akamdanganya, utaishi maisha marefu lakini pia utapata ufalme. Akamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, faghawa, akamuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala baba yetu Adam kwa kukiuka maagizo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ile siku ambayo ametubia sasa kwa Allah, kisa ni kirefu, lakini mwisho kabisa akamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, qala, akasema rabbana dhalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Akamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, tumezidhulumu nafsi zetu, tunakili makosa, tumekukosea ya Rabbi, wa in lam taghfir lana, Ya Rabbi, ikiwa hautatusamehe na ukatuonea huruma, lanakunanna minal khasirin, tutakuwa ni miongoni mwa wenye kupata hasara. Sasa mwenye kufunga siku hii Allah Subhanahu wa Ta'ala na yeye pia anamsamehe madhambi yake. Huu ndani ya mwezi huu tuliokuwa nao, ukabarikiwa ukajaliwa kufunga siku ya jana, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakusamehe madhambi yako yote mwenye kufunga siku ya kwanza. Lakini pia mwenye kufunga siku ya pili, siku ambayo ilikubaliwa dua ya Nabii Yunus alayhi salam akiwa katika tumbo la samaki. Kisa ni kirefu, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala alimpa mtihani Nabii Yunus alayhi salamu. Baada ya kupata mtihani ule kuwakimbia watu wake, Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwonyesha kidogo adhabu, lakini kuna maneno alikuwa anayazungumza ndani ya samaki yule, akawa anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala ananukuu ndani ya Qur'ani, fanada fi dhulumati alla ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Akawa ananadi Nabii Yunus alayhi salam, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Anamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna mola apasaye kuabudiwa isipokuwa wewe, umetakasika, hakika mimi nilikuwa ni miongoni mwa madhalimu. Siku ile ndo ilikuwa siku ya pili ndani ya mwezi huu wa Dhulhijja. Na mwenye kufunga siku ya pili ambayo ni leo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwenye kufunga siku hii ni sawa sawa na mtu ambaye amefunga siku mzima. Kwa maana watu ambao wamebahatika leo alhamdulillah, wakawa katika swaumu mbele ya Allah, katika madaftari yao wanahesabiwa wamefunga mwaka mzima mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mwenye kufunga siku ya tatu, siku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala alikubali dua ya Nabii Zakaria alayhi salamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuomba ili ampe mtoto. Baada ya kuona maajabu ya Maryam na mambo mbalimbali, Mwenyezi Mungu anatueleza katika suratu Al-Imran, idh qalat imratu Imran rabbi inni nadhartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni innaka antas sami'ud du'a falamma wada'atuha qalat rabbi inni wada'tuha untha wallahu a'lamu bima wada'at wa laysa dhakaru kal untha wa inni sammaytuha Maryama wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha minash shaitanir rajim. Fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasan wa ambataha nabatan hasana wa kaffalaha Zakaria. Maalu shahid, baada ya mamake Maryam anampe mtoto, Mwenyezi Mungu akamjalia akapata mtoto wa kike, akasema walaisa dhakaru kal untha, mimi nilifikiri nitapata labda mtoto wa kiume, atatua hutuba, atafanya mambo mbalimbali, kwa sababu mwanamke si sawa na mwanamume. Wa inni samaituha Maryam, na mimi nimemuita Maryam. Wa inni u'idhuha bika wa dhurriyataha minash shaitani rajim, na mimi ninamkinga kwako kutokana na shaitani aliyelaaniwa. Baada ya hapo, fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasani wa ambataha nabatan hasanan wakafalaha Zakaria. Huyu Zakaria huyu ambaye alimlea Maryam, akawa akiingia katika mihrabu Zakaria, kullama dakhala alaiha Zakaria almihraba wajada indaha rizqa, akiingia katika ile mihrabu kule, katika ile sehemu ambayo anaishi Bi Maryam alayhi salamu, akiingia kule anaona chakula, anaona riziki, anaona vyakula kutoka peponi. Akawa anashangaa, anauliza ni mtu aina gani, kapata wapi vitu hivi? Akamwambia, qalat Maryam akasema huwa min indillah, hivi inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha yarzuqu man yasha'u, hakika Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anampa riziki anayemtaka, bighairi hisabi, bila ya hisabu. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anamjalia. Hunalika daa Zakaria rabba, pale pale baada ya kuona vile, akanyanyua mikono akamwomba dua Allah. Hiyo ndo siku ya tatu katika mwezi huu wa Dhulhijja ambayo ni kesho. Zakaria akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyibah innaka sami'ud du'a. Mwenyezi Mungu nakuomba na mimi unipe mtoto mwema kutoka kwako, hakika Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala wewe ni mwenye kusikia dua. Mwenye kufunga siku hii Allah subhanahu wa ta'ala ataikubali dua yake. Una shida, una matatizo, Una dhiki mbalimbali, funga siku kama hiyo. Wakati wa kufuturu muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala akupe unachokitaka. Muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala akusamee makosa yako. Tuko katika masiku matukufu sana. Kwa macho ya kawaida tunaona jambo la kawaida kabisa, lakini katika siku ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala anazikubali amali za mja, manabii wa Allah ndani ya mwezi kama huu, ndani ya masiku kama haya, matukio tofauti tofauti yalifanyika mambo makubwa sana. Na mwenye kufunga siku ya nne, hii ndio siku ambayo amezaliwa Nabii Isa alayhi salam. Wassalamu alayya yauma ulitu wa yauma amutu wa yauma ub'athu hayya, amani iwe juu yangu siku iliyotungwa mimba na siku nitakayokufa, yani siku aliyozaliwa na siku nitakayofufuliwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Surat Maryam sura 19 aya 33. Mwenye kufunga siku hii Allah Subhanahu wa Ta'ala atamuondoshea unafiki katika moyo wake, lakini pia Allah Subhanahu wa Ta'ala atamuondoshea umaskini. Anataabika, anaishi katika hali ngumu, Allah akakujalia ukaidiriki siku hii ukafunga kwa nia kabisa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah anakuondoshea unafiki katika moyo wako, Allah anakuondoshea umaskini katika maisha yako, Allah anakupa kheri nyingi sana. Hii ndio siku ambayo amezaliwa Nabii Isa alayhi salamu. Ndugu zangu katika imani, tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe kula matunda ya siku hizi ambazo zimebakia.
Ndugu zangu katika imani,
Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamee makosa yetu.
Ninaihusia nafsi yangu yenye mapungufu, bila kusahau kukuhusieni ndugu zangu watukufu wa Uislamu katika jambo kubwa kabisa la kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azifungue nyoyo zetu, azipe hamu na azipambe na ucha Mungu. Watukufu ndugu zangu katika imani, katika khutba ya kwanza tumeeleza mambo mengi, lakini sehemu kubwa tumeelezea kuhusiana na ubora wa mwezi huu, hasa ya masiku 10 ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyapia. Lakini pia tukaeleza kwa uchache sana matukio makubwa makubwa ya manabii wema waliopita, watu ambao wanakubalika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, walifanya mambo katika masiku hayo. Lakini pia tukaeleza faida, umuhimu wa mtu kushikamana na funga katika kipindi kama hicho. Muda wetu umekwenda sana, tutaenda kwa haraka haraka tumalize, na tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuswali swala ya Ijumaa tukayatafakari, tuyafanyie kazi, tufanye wema katika miezi hii, na ndio iwe sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa uwezo wake iwe sababu ya kutufungulia wema, iwe sababu ya kufanya mazuri katika miezi yote ambayo imebakia, na iwe sababu ya kufanya wema mpaka mimi na wewe tunaondoka katika maisha haya. Tumeeleza kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya nne, tutamalizia siku zote. Yeyote mwenye kufunga siku ya tano, hii ndio siku ambayo alizaliwa Nabii Musa alayhi salam. Wakallama Allahu Musa taklima, wakallama Allahu Musa taklima. Nabii Musa ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala amemtaja sehemu kubwa, na siku ya Ashura inshallah Allah Subhanahu wa Ta'ala akitujalia tutakuja tueleze mazingatio makubwa ambayo yanapatikana katika siku hiyo ya Ashura. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa ofa katika miezi na maeneo mbalimbali, lakini tumevaa mewani ambao nani anaona aoni haya yote ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuwekea mimi na wewe ili tusiweze kuadhibika, tupate radhi zake. Anatuwekea miezi mitukufu hatuoni. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatufanyia lile na hili limradi mimi na wewe tupate ofa kubwa, kwa sababu wa khuliqa al-insanu dhaifa, mwanadamu ni dhaifu. Allah anatuwekea miezi na masiku mbalimbali ili mimi na wewe tuweze kupata ofa kubwa kabisa. Mwenye kufunga siku hii, hii ndio siku ambayo alizaliwa Nabii Musa alayhi salam. Mwenye kufunga siku hii usafishwa na unafiki na uondolewa adhabu ya kaburi. Akifa mtu kama huyu akafunga siku kama hiyo kwa nia kabisa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mtu kama huyu aweze kupata adhabu za kaburi, lakini pia nafsi yake inasafishwa kutokana na unafiki. Yeyote mwenye kufunga siku ya sita,
Siku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala alimfungulia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam khairi nyingi. Anatuambia katika Suratul Fath sura ya 48 aya ya kwanza kabisa, Allah anasema inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Allah Subhanahu wa Ta'ala alimpa fathi, alimpa ushindi mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika siku kama hiyo. Na mwenye kufunga siku hii Allah Subhanahu wa Ta'ala humwangalia kwa jicho la huruma na atoadhibiwa siku ya Kiyama. Mwenye kufunga siku moja tu hiyo, ukiangalia ofa kama jambo la kawaida kabisa, lakini Allah akakujalia ukadiriki siku kama hiyo, Allah anakuhurumia wakati wote. Siku ya Kiyama umefufuliwa, watu wanateseka, watu mbalimbali, lakini wewe kwa kufunga siku moja hiyo, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuangalia kwa jicho la huruma na utoadhibiwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenye kufunga siku ya saba ni siku ambayo moto wa Jahannam ufungwa. Yaani ikifika hiyo siku ya saba mioto inafunga. Kule katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia inapofika mwezi mtukufu wa Ramadhani hufunguliwa milango ya pepo na milango ya moto hufungwa. Lakini pia mwezi huu pia kwa kuwa ni mtukufu, Allah Subhanahu wa Ta'ala hii siku ya saba moto unafungwa. Na mwenye kufunga siku hii Allah Subhanahu wa Ta'ala umfungia milango ya mashaka na umfungulia milango ya wepesi. Yani yale matatizo ambayo anakutana nayo, mashaka, maradhi, kutokuwa na maelewano, mambo mbalimbali, magonjwa, matatizo. Mwenye kufunga siku hii Allah Subhanahu wa Ta'ala anamfungia milango 30. Una matatizo mangapi? Allah Subhanahu wa Ta'ala anakufungia matatizo yote, na pia Allah Subhanahu wa Ta'ala anakupa faraja. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Kwa ucha Mungu huu, kwa kufunga siku hii, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakufungulia mambo 30. Allah anakufungulia yanakuwa mepesi, na yale magumu yote 30 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayafunga. Siku ya nane, hiyo ndio yaumu tarwiya. Mwenye kufunga siku hii hupewa malipo ambayo hayajulikani isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe yeye ndo anayajua. Unapewa malipo makubwa kabisa hayahesabiki mwenye kufunga siku ya tisa, mwenye kufunga siku ya nane. Lakini pia mwenye kufunga siku ya tisa, siku ya Arafa, khairu duai yaum Arafa, dua bora zaidi ni dua ya siku Arafa. Tirmidhi imepokea, anasema siku bora, dua bora ni siku hiyo ya Arafa. Ndugu zangu katika imani, funga siku hii hufuta madhambi ya mwaka uliopita na madhambi ya mwaka unaokuja. Umemkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala, yote sahau. Allah akikudirikia ukafunga, ukatubia, ukasimama kwa ajili ya Allah, ukafunga, Allah anakusamehe makosa yote yaliyopita. Allah Subhanahu wa Ta'ala, mpaka makosa yanayokuja Allah Subhanahu wa Ta'ala pia anakusamehe. Uone ubora wa siku kama hii. Siku ya 10 ndio siku ya Eid al-Adha ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika sura ya 108 aya ya pili, faswalli li rabbika wanhar, basi chinja, basi swali na uchinje kwa ajili ya Mola wako. Na tunaambiwa na wanawachuoni, tunaambiwa na watu waliotangulia katika dini, yoyote mwenye kuweka nia kwa ajili ya kuchinja asikate nywele zake, asikate kucha zake, maadamu ameweka nia ya kuchinja. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema mtume wa Allah, mwenye kuchinja kwa ikhlasi kabisa kwa ajili ya Allah, si kwa ajili ya kutafuta sifa kwa watu, Allah anamsamehe madhambi yake kuanzia yeye na jamaa zake, na ufufuliwa siku ya Kiyama akiwa na mizani mzito kabisa kuliko mlima Uhudi. Angalia, mtu ametia nia ya kuchinja mbuzi wake, Subhanahu wa Ta'ala anamsamehe madhambi kuanzia yeye mwenyewe aliyofanya jambo lile mpaka jamaa zake. Ni jambo dogo hilo. Nani anafurahia madhambi? Nani anaweza kumiliki kudiriki moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Lakini tunapewa ofa kama hizi. Umetafuta pesa zako za halali, alhamdulillah, ukaamua kuchinja kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Unasamehewa makosa yako. Bali linsanu ala nafsihi basira, mtu anajijua mwenyewe nafsi yake, mimi nimefanya kosa fulani, nimezulumu, nimezini, nimeiba, nimefanya mambo mbalimbali. Lakini pia jamaa yako, una wazazi wako, mama zako, nani nani nani, jamaa zako kibao, Allah subhanahu wa ta'ala pia anawasamehe madhambi kwa ajili ya kuchinja wewe, kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, maneno ya kuzungumza yako mengi na muda wetu umekwisha kabisa. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kuyadiriki yote haya. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala mimi pamoja na wewe atupe uwezo wa kuchinja. Tunamuomba Allah haya masiku yaliyobakia tuweze kuyadiriki kwa kufunga kwa ajili ya Allah na kufanya matendo kwa ajili yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Atufungulie mambo yetu, atuondoshee matatizo yetu, atupe neema na baraka na atuondoe katika maisha haya aliyakuwa Allah subhanahu wa ta'ala yeye ameturidhia. Inna Allaha.